Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji ama mfasiri kwa lugha ya ishara ni Wilson Mushora. Tunaanza na masuala ya uchumi ambapo Bunge na muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA wametoa tahadhari kuhusu kuzorota kwa uchumi na uwezekano wa visa vya uhalifu kuongezeka kutokana na idadi ya watu wanaopoteza nafasi za kazi. Aidha, wameibua hisia kuhusu kiwango cha deni la kitaifa baada ya serikali kukopa shilingi trilioni 6 kufikia sasa. Bunge limeiruhusu serikali kukopa hadi shilingi trilioni 9 huku madai ya fedha zilizokopwa kufujwa yakishamiri. Miongoni mwa wadeni wakuu wa Kenya ni mataifa ya Uchina, huku serikali ikidaiwa shilingi bilioni 624 za wawekezaji wa hati za dhamana za kimataifa. Benki ya Dunia inadai Kenya shilingi bilioni 586. Citigroup ya Ujerumani inaidai Kenya shilingi bilioni 414 huku deni la Citigroup ya Ulaya likigonga shilingi bilioni 217.
Home and let us forget about protocols. Let's keep our phones out so that we now confront this problem as a country. Where is the problem? Why is the economy having challenges?
How do we make this environment a better one to do business? And what private sector says is, government, get out of our way and let us just get on and do biashara. And we will create the jobs. If you make it difficult for us and you don't pay us, we're going to have to let people go.